Basi bwana, leo hii kuna mwanafunzi alifariki kwenye hii shule na hii ni bweni la shule. Mara huyu mtoto wa kike akamwona huyu mwanafunzi ambaye ametoka kufariki siku ya jana, basi akapotea hapo, akaenda kuwaita wenzake na wenzake akasema, wewe utakuja ona mzimu bali utakuwa unaota. Akasema jamani, mimi na uhakika alikuwa amekaa hapa, sasa mbona hayupo? Unasema una uhakika, una uhakika gani? Najua wewe unanidanganya. Basi hawa wabishi siku ya leo wakaweza kuona ule mzimu, wakaamini kwamba kweli kuna huo mzimu hapa shuleni unasumbua. Haya, kwenye mzigo kuna nini? Tela story wako naitwa DJ Panado na hii hapa ni E5bits recap. In case mwanetu, kama ndo mara yako ya kwanza kufungua hii video, bado hujachelewa mwanetu, twende tuisogeze huu mwanzo wa mwaka 2026 kwa pamoja. Dondosha komenti yako hapo, unatazama mzigo huu ukiwa wapi? Tukutane kwenye komenti yako hapo. Basi mzigo wetu unaanza hapa. Huyu ni mama yake na Amsi. Huyu Amsa basi ni mdada ambaye nitakiwa kesho aende shuleni, na leo mama akamwambia kwamba mwanangu, huko shuleni kuna kuwaga na majanga, hakikisha unasali. Time hizi hizi anakuja rafiki yao, huyu rafiki yake anaitwa Ani, na Ani anampitia hapa kwa sababu Ani ni mtoto wa tajiri hapa mjini, na mama anasema kwa kweli umependezana, hakikisha huko shuleni mnashikana pamoja, basi shika hii 20,000 itakusaidia pocket money. Basi anaichukua Ani na kisha mama anamwambia mtoto wake aende akasome. Muda sio mrefu anatokea Chief On. Huyu Chief On ndo aliyemlipia huyu mtoto ada, na mama anamwambia nashukuru. Chief On akasema haina haja ya kunishukuru, maana mimi huyu ni kama mtoto wangu, basi leo nitawapeleka mwenyewe. Haya, twendeni, kusanyeni kila kitu chenu, twendeni. Mama naye akasema ngojeni niwasindikize. Basi mama akawasindikiza wote hawa watoto. Basi siku ya leo wameweza kufika shuleni, na hapa ni bweni ambalo wao wanakuwa wakilala. Basi hapa Ani akawa anasema kwamba nashukuru Mungu leo nimeachiwa na nitafanya vitu vyangu kwa kujiamini. Lakini hapa Namsi akamwambia sikiliza, inatakiwa tukitoka hapa twende tukasali, lakini yeye hataki habari za kusali. Mzigo unatuleta huku shuleni, na leo asubuhi mapema tunakutana na kikundi kimoja hivi. Hiki kikundi kuna Sandra, kuna Wendy na pia kuna Nelly. Hawa wote ni watukutu kwenye hii shule. Basi unaambiwa kwamba yani wanaogopeka hawa dada, hawa dada wanajiuza, ikifika mida usiku wanajiuza. Sasa watoto wengi wa shule wanatamani kujiunga na hiki kikundi. Kuna huyu mtoto wa kike akatamani kujiunga na hiki kikundi, akasema wewe unanuka, sisi hatuwezi kujiunga na mtu anayejinuka. Haya, timka zako hapa. Basi alivyopewa nafasi akakimbia kinoma, unaambiwa yani hawa ni noma. Upande wa pili huku sawa, watoto wakawa wanaangalia, jamani kuna nini hapa? Kuna Namsi pamoja na Ani, lakini kuna huyu mtoto wa kike wakawa wanatambulishana hapo, jamani mimi naitwa Ani, mimi naitwa Namsi. Vipi hao mbona wanatesa wanafunzi wenzao? Wakasema hiki kikundi ni kibaya vibaya mno. Haya, wamepata taarifa kwamba kikundi cha Sandra ni kikundi kibaya, na hapa akakaa bwenini. Lakini huyu Ani akasema mimi kikundi nakipenda, natamani niwe kama wao. Basi hapa bidada akasema usifanye hivyo, hicho kikundi umesikia kwamba ni cha watu wabaya. Haya, leo mida usiku akatamani kutoroka, wanafunzi wenzao wamelala, wao wakatoroka. Sasa huwezi amini, Ani akaona hiki kitendo na Ani amefurahia kishenzi, yani anatamani kujiunga na hilo genge chafu kabisa la wauzaji. Haya, leo asubuhi basi bidada Ani akatamani kujiunga na wenyewe. Jamani, habari zenu warembo. Warembo akawa anamwangalia tu, nani mrembo? Jamani warembo, natamani nijiunge na nyie. Vipi lakini? Basi baadaye hawa akabaki wanacheka tu. Oya, Sandra akabaki anashangaa tu, ni vicheko tu. Haya, mida ya leo basi mzigo unatupeleka huku klabu. Sasa huku ni dangulo la kujiuza. Hapa tunakutana na Sandra na Wendy na rafiki yake Nelly. Basi huyu mama ndiye ambaye anawauza hawa watoto wa shule. Basi unaambiwa kwamba huyu mama anapiga pesa vibaya mno kwa mapedeshe, maana mapedeshe wanapenda sketi za shule kinoma noma. Basi mzigo unatuleta huku shuleni. Sasa kama kawaida yao, wao hawasomi, wao wanatoa adhabu muda wote tu. Sasa anakuja tena huyu Ani anatamani kujiunga na wenyewe. Jamani, nimekuja kujiunga na nyie. Wakamwambia wewe sio type yetu jamani, lakini mimi ni mtoto wa tajiri kule kijijini. Hawa wakabaki wanacheka tu, hata kama tajiri wa nani sijui, sisi hatukutaki bwana, hebu tupishe sawa, we bado mdogo, haya tupe hiyo juisi. Basi akachukua juisi na hizi biskuti akazitupilia huko mbali. Wao wamezoea kuokota 50,000, eti anawanunulia biskuti za 2000. Eti anaweza kujiunga na sisi? Hawezi huyo, hana uwezo wowote ule. Sasa sikilizeni, wewe vipi, na unataka kujiunga na sisi? Hapana, mimi siwezi. Haya, mzigo unatuleta upande wa pili hapa. Sasa leo mapema tunakutana na huyu dada Sandra, amempigisha goti huyu dada. Anayekuja hapa anaitwa Namsi. Namsi akauliza, vipi, mbona mpigisha goti mwanafunzi mwenzako? Una nini wewe?
Hapa bidada akasema sikiliza, haina haja ya kunisaidia, lakini huyu Namsi akasema unachokifanya sio kitu kizuri, hebu mwachie mtoto wa watu. Basi huyu dada akasema naomba tu msamehe, amekosea, endelea kunipa adhabu. Niendelee kukupa adhabu wapi? Hebu simama juu. Dada anatamani kumshika mkono, akawa ameondoka zake pale Sandra. Oya, kitendo cha kuombewa msamaha huyu dada, hey jamani, binadamu hana shukrani. Akasema mimi nilikuwa nataka nikusaidie, tena unaanza kunilaumu. Na nilaumu nini sasa? Yule ni binadamu mwenzako afu mwanafunzi mwenzako. Haya, mzigo unatuleta huku bwenini. Sasa Sandra akasema hivi huyu ni nani ambaye anakuja kusaidia maisha ya watu? Sasa subiri, kuna kitendo nitamuonesha. Time hizo anakuja huyu mwenzao. Sasa huyu mwenzao amedaka mimba, yani ni mjamzito. Zile shughuli za kwenda kujiuza usiku zimempelekea mpaka amedaka mimba. Na hapa huyu anaitwa Neili. Neili anasema jamani, hii mambo gani ya sasa? Mimi najisikia vibaya. Wakamwambia utakuwa unaumwa malaria wewe. Umeng'atwa na umbu, unasahau kujifunika neti. Lakini bidada akawa anatamani kukoa hapa. Oya, akatamani kutapikiana hapo, akagundua kwamba mjamzito. Mzigo unatupa huku shuleni. Sasa huyu dada aliyesaidiwa siku ya jana leo anampa shukrani hapa Namsi. Anasema Namsi, nashukuru kwa kunisaidia siku ya jana. Lakini hapa Namsi anasema haitakiwi waogope tena wale. Sawa sawa, sitowaogopa, yani nitahakikisha siwaogopi katika maisha yangu yote. Haya, safari ikawa inaenda bwenini. Huku bwenini huyu dada bado hali yake ni mbaya. Sasa wakagundua kwamba ni mjamzito. Watafanya nini hapa shuleni? Wanaweza kafukuzwa. Vipi tutafanya nini sasa hapa Sandra? Sandra akasema labda tutoe huo ujauzito. Ujauzito tutoe? Mimi siwezi kutoa ujauzito, yani hata kidogo. Basi hapa Neili akapaniki kishenzi, lakini hapa Wendy akasema huo ujauzito nitakiwa tuutoe ndugu yangu. Shosti, au unasemaje? Shosti akakubali akasema basi mimi nimekubali, na huu ujauzito inatakiwa tuutoe leo leo. Tukichelewa tu basi taarifa zitamfikia principal. Usiku ulipofika basi ili tukio la kutoa mimba ni kufanya abortion ikafanyika mida usiku. Wao wanafanya abortion wenyewe se. Yani hawa ni wadada shuleni ambao wamepinda kinoma noma. Oya, huko mashuleni kumbe kuna wanawake wengi wanatolewaga ujauzito kama hivi. Basi wanatoa kwa njia ya kienyeji. Sasa hii njia ni hatari kwenye maisha ya binadamu. Basi unaambia kwamba leta tishu wewe, unafanya nini? Oya, akamchomeka kule kamaliza. Akasema vipi, mbona damu zinamtoka, tumpeleke hospitalini nini? Sandra akasema haina haja ya kumpeleka hospitalini, tutadili naye sisi wenyewe. Mzigo unatuleta asubuhi. Sasa hawa wakajadili kwamba kama vipi tuongeze mwingine. Unajua kule tunaendaga watatu, tukiwa tunaenda sisi hatutopata pesa na tumtafute mtu mwingine. Wakakubaliana kumtafuta yule Namsi, maana Namsi ndio mgeni wa hii shule ambaye inaonyesha kabisa ni mzuri. Basi hapa Namsi yupo anapiga kitabu kama kawaida. Anakuja hapa huyu dada ambaye anaitwa Sandra. Sandra akamwambia naweza nikajiunga na wewe? Namsi akasema ni wewe ukiamua, usipoamua ni wewe. Vipi nisipo kukubalia itakuwaje? Hapa Sandra akasema nikubalie tu, maana mimi ni mzuri kwako. Ah, basi sawa nimekubali. Niambie unataka nini? Mimi nataka tuwe marafiki, nataka kila kitu nifundishe. Haya, leo mzigo unatupeleka. Baada ya mwezi mmoja mama amewapitia hawa watoto wawili, lakini hapa yupo Namsi peke yake. Mama akauliza mwenzako yuko wapi? Hapa akasema atakuwa yupo huko anamalizia homework ya mwalimu, lakini sikiliza, mimi nimekuja na hizi pesa, utampatia mwenzako kiasi kidogo, sawa, mtagawana. Basi mama anamwambia hakikisha unaomba, unasali, yani kila kitu kiwe sawa. Unajua sasa hivi huku shuleni kunakuwa na mapepo na vikundi vibaya, mwanangu usijiunge navyo. Basi sawa mama, usijali. Akawa anamsindikiza mama yake hapo. Haya, tunaletwa huku bwenini. Basi anamuuliza wewe ulikuwa wapi? Mama alikuja kututembelea. Wewe ulikuwa mitaa gani? Yeye akasema mimi kuna sehemu nilikuwepo. Haya, basi kile kiasi kidogo akawa amekichukua akamwambia sikiliza mama amenikabidhi shilingi 30,000 nikukabidhi. Basi akawa amemkabidhi pale na akamwambia kila kitu. Sasa leo anaenda kwenye fellowship. Namsi, unataka kwenda wapi? Namsi akasema nenda kwenye fellowship, nenda kwenye fellowship. Sasa mimi nataka nijiunge na wewe na mimi nataka niwe nahudhuria huko kwenye fellowship. Alafu kuna zawadi nimekuletea hapa. Ah jamani, unataka na wewe unaenda kwenye fellowship? Ndio. Basi huyu dada ili amuingie huyu dada, ikabidi na yeye ajifanye kama anasali, akamkabidhi zawadi na akamwambia sawa, nitakutembelea baadaye. Haya, bye bye. Huku nako huyu dada amezidiwa Neli. Jamani, amezidiwa huyu, tumpeleke hospitalini. Jamani, pelekeni hospitalini. Wakasema kwamba yani sisi siri yetu ivuje tukupeleke hospitalini? Hamna haja ya kumpeleka hospitalini. Watauliza nani amemtoa mimba, so itafahamika ni mimi. Na mimi nitakuja kufungwa. Kwa hiyo wakamwacha tu. Sasa leo bidada nazo furaha kubwa, akamwambia sikiliza, oya, nikwambie tu, yani yule dada Sandra ni mtu mzuri na sasa hivi amekubali kujiunga na mimi, atakuwa kisali, kila kitu kitakuwa hivyo. Basi siku zikawa zinapita, wakawa marafiki. Sandra akawa amebadilisha tabia kwa huyu Namsi anamwambia Sandra, mbona uko peke yako hapa? Rafiki zako umewaacha au kwa sababu hawataki kusali? Ah, ndio hawataki kusali. Kwa mimi napenda sana kusali. Alafu mimi napenda sana Mungu. Ah, unampenda Mungu eh? Basi sawa, naomba tuwe marafiki. Basi kweli bidada akamkubalia, wakawa marafiki. Sasa leo huku huwezi amini. Sasa anayeingia humu alikuwa ni huyu bidada. Sasa bidada anaingia humu, anamwambia kuna kiasi cha pesa nimekuletea hapa, maana tayari ameshakuwa marafiki. Anamwambia hicho kiasi mimi hakinitoshi. Wewe unataka kiasi, unataka shilingi ngapi? Mimi nataka 50,000. Kama huna ujiandae usiku wa leo tutoke nikakuonesha sehemu ya kutafuta hiyo shilingi 50,000. Lakini Sandra, unachofanya ni kitu kibaya. Time hizi anakuja Waindi. Waindi anauliza, hivi nini kimeendelea? Na huyu aliyetoka hapa ni nani? Ah, huyu ni rafiki yetu mpya, tunamuingiza huyu, tunaenda kumuuza, sawa. Kumbe wanataka wamfanyie kitendo kibaya Namsi. Oh, noma sana. Huku nako bwenini Namsi anapata taarifa kutoka kwa Ani. Ani anasema usiku wa leo tutatoka out na mimi naenda kuenjoy. Nimeambiwa nikushawishi tutoke pamoja. Wewe hutaki kwenda kula bata? Mimi sitaki. Niende kula bata wapi? Sisi kilichotuleta hapa ni kusoma tu. Umesikia Ani? Basi mida ya usiku hapa Ani akamwambia mimi tayari nataka niondoke. Kama utabaki utabaki mwenyewe bwenini. Umesema tunaenda kufanya nini? Nimekwambia huko tunakoenda kwa ajili ya kwenda kufanya maombezi kwa wanafunzi ambao hawamjui Mungu ili waweze kumjua Mungu. Basi hizi tabia wanazo wengi huko mashuleni, yani kuwashawishi wenzao wajifanye kama wanaenda kufanya mazuri kumbe mabaya. Haya, mida usiku amependeza, vipi twende bwana, twende. Lakini huyu akamwambia wewe sikiliza, njoo nikwambie usiende, sawa. Sasa hapa Neila anamwambia sikiliza, utafanya kitendo kibaya huko. Basi huwezi amini, naye Ani anaondoka, Namsi anaondoka. Basi wamefika sehemu ya kujiuza dangulo, anakuja huyu madam. Madam anasema leo umekuja wengi. Vipi hao wawili ni wakina nani? Sisi tumekuja kwa ajili ya mission, kwa ajili ya kufanya maombezi kwa wanafunzi wenzetu, yani tuwafanyie maombezi. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa kwenye hili dangulu. Lakini huyu mama akasema hapana, sio hivyo. Haya, ikabidi tu waseme ndio hivyo. Huku nako tunakuta wanapiga story. Sasa huwezi amini, dada anaendelea kusoma pale Bible akizani wamekuja kufanya maombezi huko kwenye ile dangulu. Sijui sasa unafanya maombezi kwenye dangulu unaenda huko huko na yeye huyu Namsi anashindwa kujiongeza. Tamu hizo hizo basi kama amepigiwa simu kwamba kuna kidume kinakuja huko. Sasa sikiliza, sisi tunatoka mara moja, sawa, tunaenda kufanya ibada huko. Ah jamani, nawapendeni sana Sandra eh. Basi mimi ngoja niendelee kufanya maombi. Sasa sikiliza, kuna mbaba atakuja hapo, mfanye naye maombi eh. Hakikisha akija hapo kila kitu ukifanye sawa. Basi Sandra anamwambia hivyo. Kweli bwana, baada ya muda kidogo kupita kinakuja kinjemba hapa. Sasa hiki kinjemba kimetia madawa kulevya kwenye kinywaji na kikawa kinampatia. Sikiliza, mimi situmiagi vilevi na wewe upo kwenye mission ambayo inatakiwa tuombee wanafunzi. Jamaa akajibu ndio, nipo kwenye hiyo mission. Basi bidada akapewa hiyo glass baada ya kusikia kwamba mshikaji na yeye ni muumini. Basi bidada akawa anakunywa mle pasipo kujua kwamba mle kuna madawa kulevya. Ise limwamba linajua tu, baada ya time kidogo bidada atalala. Haya bwana, nikawa namuuliza maswali kadhaa hapo, kisha bidada Namsi akawa amepiga pale huko anasoma neno la Mungu. Oh Mungu wangu, mbona najisikia kama kichwa kuuma? Aise, nasikia kulegea legea. Akawa anaendelea pale kunywa, akasema baba sikiliza, hebu tuanze sasa injili au unasemaje? Basi bidada ametilia madawa kulevya. Jamani kasema leo unaenda kujipakulia minyama. Bidada kasoma kwa mara ya mwisho mwisho neno la Mungu. Oya, bahati mbaya sasa madawa kulevya akawa amemzidia na hajaitumiaga kinywaji chochote. Jamaa akasema nikafanya shughuli zangu. Jamaa linaenda kumwamsha pale, linagundua kwamba bidada amekata moto. Limenashtuka. Jamaa inabidi anyenyue simu. Akaamua kumpigia simu Sandra kumwambia ise, oya hapa kuna msiba. Yaani hapa kuna msiba, huyu amekufariki. Sasa kumbe aliyempigia sio Sandra. Haya, upande wa pili huko alikuwa ni nani? Alikuwa ni Neili. Neili damu zimemtoka kinoma, na hapa anawasiliana familia yake kwa anaiaga mara ya mwisho mwisho. Mamake anamwambia hebu zungumza, mbona unasema kwamba kwa heri ya kuonana sisi hatukuelewi? Bidada akasema unajua kifo kinakujaga popote pale muda wowote ule, kwa hiyo sidhani kama niko salama. Mama akamwambia mwanangu, nini unakizungumza? Basi hapa mtoto akaongea maneno ya mwisho mwisho kwamba mama nawapenda, waambie wadogo zangu hivyo. Ukiona mtu mgonjwa anaongea hivyo ujue anaelekea kukata moto. Haya, upande wa pili huku kila mmoja ametoka na mwanaume. Sasa Sandra anakuja hapo, jamani vipi mambo yanaendaje? Hebu twende tumuone hapo Namsi. Wanakuja kwa kitanda cha Namsi, hawa wamechoka ile mbaya ya kishenzi, maana wameshughulika. Wanamkuta Namsi ni kitambo amekata moto aise. Wanamwamsha Namsi, Namsi.
Namsi haamki. Wanakuja kugundua kwamba Namsi amekata moto. Hey, Namsi amefariki eti. Amefariki. Hey, Sandra anakuja kushtuka. Hey, amefariki. Inakuwaje wote tunaenda jela? Haiwezekani, hatuwezi kwenda jela. Tufanye mpango hapa. Ndio, inabidi tufanye mpango. Haina haja ya kumnani. Ikabidi waape hapa. Sasa wakala kiapo kwamba hakuna mtu atatoa hii siri. Oa. Ani anatoa hii siri kwa kulia yani. Oa. Hii siri iliniumiza kishenzi yani. Oya, wanamwacha huku bidada na wao wanaondoka zao. Na wanasema sisi hatumziki wala nini. Yani sijui tufanyeje. Haya. Oya, wanakuambia damu nzito kuliko maji. Upande wa pili huku mama anafanya maombi tu. Sasa madam akasema jamani, nyie sio mlikuwa wanne, mwenzenu yuko wapi? Wakamwambia madam amelala huko. Basi hao ikabidi wakimbie wamwache huku huku. Bidada kumuitaga Namsi. Haya, upande wa pili huku bidada kulingana na damu zilitoka nyingi, ikabidi aukate moto tu. Oya, anafariki. Ndio madhara ya kutoa ujauzito. Tunajifunza hii movie, yani hii filamu inafundisha kwa watoto wa kike vibaya mno. Sasa tutafanyeje? Oya, twende tukamtupe huko. Basi wao wanachukua huu mwili wanaenda kuutupa mbali kabisa huko. Haya, mzigo unatuleta hapa, akawa anasema sasa hapa Neli amekufa, Namsi amekufa, kwa hiyo tutajibu nini sasa tukiwa tunaulizwa? Akasema haina haja, sisi hatujibu kitu chochote kile. Sasa bi mkubwa inabidi aje mtembelee. Jamani, mimi ni mamake na Namsi, nimekuja kumtembelea Namsi, sijui mtakuwa mmemwona sehemu yoyote ile. Kwa sababu hawa ni wauaji, ikabidi wamwambie tu mama, sisi hatujamuona, akakimbia. Jamani, nyote watoto tunawaulizeni. Ikabidi aje amuulize dada mwingine, samani, mimi ni mamake na Namsi, namuuliza mtoto wangu, nina shida naye. Huyu mtoto akasema mimi sijamuona kabisa. Hujamuona? Sasa atakuwa ameenda wapi mtoto wangu? Maana kila sehemu naulizia wananiambia hawajamuona. Sawa mwanangu, kama hujamuona, ukimuona mwambie mama yako anakutafuta, niko hapa hapa. Ikabidi aende kwa principal. Mkuu wa shule anasema huyu mtoto wako atakuwa ametoka nje ya shule, maana hii shule inakuwaga na watoro. Mama akasema mwanangu hajai kuwaga mtoro. Wewe unajuaje? Unakuwaga na mtoto wako? Hebu tumtafute, tukimpata tutakwambia, sawa. Mama akachoka kishenzi, anaambiwa kwamba mtoto wake hayupo hapa shuleni. Huyu ni mkuu wa shule. Oya, bi mkubwa anaenda nyumbani, moyo unamuuma, anasema Mungu, naomba kokote kule aliko mtoto wangu Namsi, hakikisha unamlinda. Mama akampigia maombi vibaya mno, akasema Mungu, nakuomba Mungu wangu, mwangalie mtoto wangu, yani kokote kule, hata kama kifo kimemkuta awe hai. Haya, baada ya siku chache hivi hawa wakawa wameokota maokoto ya kutosha ise. Oya, noma sana unaambiwa. Wakamuita huyu mtoto wa kike Ani, wakampatia pesa, akamwambia iwe siri yake, asiweze kutoboa siri kwa mtu yeyote yule, hakikishe siri haimfikii yoyote. Haya, huku shuleni principal anakuja kumwambia huyu mama kwamba mtoto wako tumemtafuta kila sehemu na hatujui yuko wapi, ila tumeambiwa kwamba mtoto wako ni malaya, huenda amempata kidume huko. Kwa hiyo hebu tuangalie ni lini tukimpata tutakuja kukwambia. Mama akasema haiwezekani, mimi naenda kituo cha polisi, naenda kuripoti kwamba hii shule inaua watu. Haya, time hizi mama akaja kuulizia kila mwanafunzi yani wa hii shule, aliamua kupita kumuuliza. Mama akachanganyikiwa kishenzi, jamani, mtoto wangu mimi nitamuona wapi? Jamani, mtoto wangu mmenionea wapi? Mama analia, chozi linamdondoka vibaya mno. Haya, leo mida usiku dada analala peke yake. Haya, leo asubuhi kuna pambazuka, mara mzimu kama umetokea, mzimu wa Namsi. Sasa Ani anakuja kurupuka ile asubuhi, mbona kama kuna mtu hapa, atakuwa nyozi. Ile anakurupuka anamuona Namsi. Namsi anakimbia kwenda kuwaita wenzake. Wenzake anasema yuko wapi, yuko wapi, mbona hatumuoni? Akasema huyu alikuwepo hapa hapa na alikuwa amekaa hapa, wakagundua kwamba uongo. Haya, mzigo unatuleta hapa asubuhi mapema, wakawa wanakula zao miogo. Sasa hivi ni kweli inawezekana Namsi mzima? Hapana, Namsi amekufa bwana, yule ni mwongo, hajaona mzimu. Maana wao wakaona mzimu, oya, oya, mzimu ule Sandra, Sandra. Oya, mzimu ule Sandra akasema mzimu uko wapi bwana wewe, utakuwa umechanganyikiwa. Oya, kaa kimya bwana. Mzimu, mzimu wa Namsi wewe, watakuja kugundua. Oya, walivyoona mzimu wakaanza kukimbia. Mzimu, mzimu, Sandra naye akaona mzimu jamani. Hey, hey, oya, oya, pipa hii hapa, tuingie kwenye pipa. Wakatamani kuingia kwenye pipa. Ah, sasa tuingie kwenye pipa, wewe ndio chanzo, wewe ndio chanzo. Mzimu watokea hapa. Hey, mzimu, mzimu, mzimu. Hey, jamani. Haya, na kenyewe haka kwa anatembea zake huko. Ma kashangaa kuona yeye mbona kama baba amekufa, kanamkimbilia baba. Aliyofanya tukio ni yule Namsi. Sasa jamani, aisee, kumbe bwana, sasa huwezi amini. Sasa anaamshwa na baba yake. Sasa kumbe huyu alisharudi likizo, na hii ni likizo. Anakuja kumwambia baba, baba, mimi nimefanya mauaji, nimemuua rafiki yangu. Baba anapata taarifa. Haya, sasa kinaumana huko shuleni, oya, unaambiwa kwamba Baba ikabidi aje na huyu mtoto huku shuleni. Yaani hawa ndo walifanya mauaji wote wakaitwa huku shuleni. Akaanza kuomba msamaha, baba, mimi ni tamaa zangu ndio zilizosababisha. Sasa baba akasema haijalishi wewe ni mtoto wangu na nyote mnaenda kufungwa miaka na miaka. Nyinyi ni wauaji. Basi unaambiwa kwamba hao watoto wa kike wanapelekwa lock up, wote wanafungwa isee, huwezi kuamini. Basi bwana wanalia kinoma, tusamee tusamee, yani sisi ndio wauaji. Basi wanakiri hapa. Oya, huu hapa tunakuwa mwisho wa filamu yetu. Tutakuwa tumejifunza sana watoto wa shule huko mashuleni na wazazi tukiwapeleka watoto tuwe makini sana. Hii movie imetufundisha sana. Asante sana ambaye wewe ulituliza komwe lako kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Dondosha komenti yako, umejifunza nini kupitia hii filamu? Tena story wako inaitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa E5 Bits Recap. In case kama mara yako ya kwanza, fanya kitendo cha kwanza kabisa kusubscribe na kudondosha comment unatazama ukiwa wapi. Tukutane kwenye comment. Niseme bye bye.